Haleluya. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Ninawapenda. Ninaitwa Martha Mwaipaja. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema hii niongee na wewe muda huu hapa dakika hizi chache. Kitu nataka kuongea na wewe ni kwamba kwenye maisha unapoishi, elewa tu, apandacho mtu anavuna. Narudia tena, apandacho mtu anavuna. Kwa hiyo unapoishi kila siku, yani unapoendelea kuishi, elewa tu kabisa kwamba vile unaishi kesho utakutana nayo. Narudia tena, vile unaishi saa hizi, kesho utakutana na maisha yale unaishi saa hii. Ukipanda mabaya, kesho utavuna mabaya. Ukipanda mazuri, kesho utavuna mazuri. Nataka kukwambia rafiki yangu unayeniangalia mahali popote ulipo, jitengenezee wewe mwenyewe maisha yaliyo bora kesho. Mungu anainua, Mungu anabariki. Mungu si mwanadamu, hamwachagi wa kwake, lakini Mungu pia anafuata haki, yule itamfuata. Kwa sababu amesema apandacho mtu atavuna. Usifikiri hiyo ni hadithi, ni halisi kabisa. Utavuna siku moja. Sasa kwa nini natumia maneno haya? Natumia maneno haya kwa sababu watu wengi tumekuwa tukijifariji tu, tunaishi tu kwa sababu tunaishi, tunaendelea tu kwa sababu tunaendelea. Ukipanda mabaya, kesho utavuna. Kwa mfano naweza nikaongea, ukitaka kwa mfano wewe ni mama au wewe ni baba, ukitaka mema kwa watoto wako, ukitaka mambo mazuri kwa familia yako, tenda mazuri kwa wengine. Unajua sisi wamama huwa tuna uchungu sana, tunaelewa uzito wa watoto. Sasa hiyo pia wakati mwingine huwa inatupelekea kuwa na roho zisizo sawa. Kila mama anataka wa kwake awe vizuri, kila mama anatamani familia ya kwake iwe vizuri, lakini nakwambia ukweli, kama unataka watoto wako kesho yao iwe vizuri, pamoja na kwamba Mungu ndio huwa anapanga kesho, lakini jitahidi sana, jitahidi sana kupanda mema kwa watoto wa wengine. Kuna nyumba moja nilishawahi kutembelea. Nilipotembelea hiyo nyumba, nikakuta ndani hapo kuna house girl. Nikitumia lugha ya kawaida tu, msichana wa kazi za ndani. Nilipoingia tu bila hata kuuliza, nikajua huyu ni binti wa kazi za nyumbani. Mazingira ya kwake, vile anaishi, nikajua tu huyu mtoto si wa huyu mama wala huyu baba. Kwa nini natumia maneno haya? Wanawake sisi ndio huwa tunalia kesho wakati watoto wetu wameharibika. Wanawake sisi ndio huwa tunapata mateso yote wakati watoto wetu kesho wamekuwa sio. Panda mambo mazuri, fanya mambo mazuri. Kwani ukitenda mema tu kwa mtoto hata ambaye hujamtoa tumboni kwako, utapungukiwa nini? Wakati unafanya hayo mazuri, kumbuka kabisa naelewa, kesho ya watoto wako Mungu anaitengeneza mwenyewe. Ni maandiko kwamba upandacho utakivuna. Jamani, kuna watu duniani ni kama wanyama, ni kama si watu. Na kueleza kabisa, ishi unavyojua, fanya mabaya vile unafanya, lakini kesho utakutana nayo. Sasa ili tuepukane na hali ambazo hazitokani na Mungu na hali ambazo zitatafuna kesho ya familia zetu, ninaomba sana tujitengenezee wokovu mema katika maisha yetu, tutamwona Mungu. Mungu amesema ni Mungu wa haki, hajawahi kumwacha wake, lakini asiye wa kwake anamwacha. Kwa sababu unapoishi pasipo maagizo ya Mungu, tenda wema. Kutenda wema ina maana kwa sababu kila mtu anataka mema. Amesema kabisa kwamba yani kile usichopenda kutendewa usitendee wengine. Ili ufike mbali, kile unachotamani kutendewa tendea wengine. Mimi huwa napenda kufanya kile ambacho napenda kufanyiwa. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana. Vile unakuwa na roho nzuri, ndivyo Mungu ataandaa watu wenye roho nzuri kwa ajili yako. Vile unakuwa ni mtu wa kujali, Ndivyo wenye kukujali watakuja kwako. Nakwambia ukweli kabisa. Yule ambaye utazingatia haya, nakwambia kutokea leo utaanza kushangaa. Utaanza kushangaa. Tamka mema hata kwa watoto wa wengine, kwa sababu unataka watoto wako wawe kila kitu. Hawawezi kuwa kila kitu. Hawawezi. Ndio maana mtoto wa fulani anaweza kawa dokta, mtoto wa fulani anakuwa mwalimu, mtoto wa fulani anakuwa fulani, mtoto wa fulani anakuwa fulani. Hiyo ni kuonesha kwamba kila mtu aliyekuja duniani ana kusudi na kuna namna inatakiwa aishi duniani. Sasa ukijiwekea roho mbaya kwamba ni wa kwangu tu, familia ni yangu tu, nakwambia kabisa mwisho utajikuta unakuja kuvuna magugu, unashangaa, mbona nilikuwa naomba havijawa, lakini kumbe ulipanda mabaya kwa matendo yako. Tujitahidi sana, hasa sisi wapendwa, wokovu wetu nyumbani na ujulikane. Tutaona Mungu, tutaona vile Mungu atatupeleka mbali. Nimetaka tu tukumbushane haya maneno machache kwa sababu wote tunahitaji kesho zetu ziwe nzuri. Wote wamama tunataka watoto wetu wawe vizuri. Jitahidi sana kupanda mambo mazuri. Utavuna kesho, hakuna kitu utapoteza. Mungu akubariki, Mungu akuinue na Mungu akutendee mema. Ubarikiwe sana. Amen.